Lakini makosa kama wanavyosema wanawachuoni huwa yanafanywa katika machaguzi, katika masuala ya uchunga na ulezi wa watoto. Nasallallahu salama wal afia. Katika wakati wa kuchagua kati ya mwanamke na mwanamume, nani ambaye atakuja kujenga naye familia? Hapa ndo kwenye makosa, kwa sababu wengi ya watu wanapoingia katika maisha ya familia ya kuoa au kuolewa, watu wengi hawaelewi kwa nini anaoa, kwa nini anaolewa. Baadaye ndo wanakuja kuzinduka sasa, kwa sababu mazingira yalivyojengeka katika jamii zetu, hali hii ya watu kupata kufahamu hasa uhakika wa dini, dini ya haki ni ipi na maisha ya sawasawa ni ipi, yamekosekana katika wengi katika jamii. Kwa tunaenda tukiholela holela hivi, halafu baadaye ndio mtu anakuja kugutuka, kwamba nimeshakosea. Sasa baada ya kukosea hapa anakuwa kitu gani? Ni kutengeneza sasa na kuweka sawa pale ambapo palipo haribika, na hiyo ndiyo shughuli kubwa sana. Kwa hiyo katika jambo hili la kutaka kujenga kizazi kilichokuwa chema na mtoto mwema anatengenezwa mwanzo kabla ya mtu kuoa, kwa sababu mtoto mwema ni hazina, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathi, atapokufa mwanadamu katika matendo yake isipokuwa matatu. Mtume akataja sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, halafu akasema wa waladun salihun yad'u lahu, na mtoto mwema ambaye atamuombea yeye. Kwa sababu ya pili ni alilmu yuntafa'u biha, elimu, alilmu yuntafa'u bihi, elimu ambayo hupatikana manufaa kwa elimu hiyo. Tatu ndio akataja mtoto mwema ambaye atamuombea dua yeye pale atakapotangulia, pale ambapo atakapokuwa ametangulia. Naam. Kwa hiyo jambo la msingi sana mtu ni kufanya husni ikhtiyari zawji lizawjati, ikhtiyari zawji lizawjatihi, mwanamme afanye machaguzi mazuri ya kuchagua mke wake, wazaujati lizawjiha, na upande wa mwanamke vile vile, kipindi ambapo amefikia wakati wa kuolewa na posa zinakuja nyumbani, naye lazima afanye machaguzi ya kumchagua mume wake. Na hapa wazee katika jamii zetu, wazee wana nguvu sana katika hili, na wao waangalie, wasiangalie katika mambo ya kidunia tu. Farajulu yakhtaru almar'ata allati tasluhu umma liauladihi, mwanamme achague mwanamke ambaye anasalihi kuwa ndiyo mama wa watoto wake fil mustakbal, huko mbeleni. Walmar'atu takhtaru ar-rajula alladhi yasluhu aba liauladihima, vile vile mwanamke liauladiha achague naye nani ambaye anasalihi kuja kuwa ndiyo baba wa watoto wake. Hili ndio jambo la msingi, ndio mwanzo, kabla huyo mtoto hajapatikana. Halafu sasa watu wakishaingia katika ndoa, mtoto akishapatikana, ndio kunakuja nukta ya pili ya husnu tasmiyati alwaladi wa riayatihi, uzuri wa kuchagua jina na uzuri wa malezi na mambo mengineyo ambayo wanayataja wanawachuoni katika hayo. Lakini swala la ulezi wa watoto ni jambo kubwa sana na ni majukumu mazito ambayo tutakwenda kuulizwa nayo. Kwa hiyo haitakikani ihimali, uzembe, haitakikani uzembe. Na ndio twanukuu maneno ya Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala pale aliposema, faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu, yoyote ambaye atazembea kumfundisha mtoto wake yale ambayo yatakuja kumpa manufaa yeye, watarakahu suda, akamwacha ovyo ovyo, akamwacha tu, fakad asaa ilayhi ghayat alisaati, huyo amemfanyia uovu, amemfanyia ubaya mwanawe, upeo wa kumfanyia ubaya. Wa aktharu alawladi inma jaa fasaduhum min qibali alaba, kwa sababu wengi katika watoto kuharibika kwao kunatokana na upande wa wazazi, min qibali alabai, kutoka katika upande wa wazee wao, wa ihmalihim lahum, na kuwazembea kwao wao watoto wao, Wa tarki ta'limihim faraidh ad-dini wa sunanahu, wa tarki ta'limihim, na kuacha kuwafundisha wao mambo ya faradhi, mambo ya wajibu ya dini na sunna za dini. Kwa hiyo hapa kwa wazee ndio kwenye tatizo la mwanzo hapa, alafu baadaye ndio mambo yanakwenda baada ya watoto kuishi katika maisha ya kawaida kawaida tu, wakazoea hayo ndiyo maisha, baadaye inakuja kuwa kazi sasa katika kukaa katika msimamo wa sawa. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atuhifadhi sisi kadhalika na kizazi chetu.